Unasema nilishawahi kumsikia?
Kiukweli mpenzi wa Mungu, yani kusema ukweli, nishamsikia Aslay mwenyewe akisema katika ya moto, mimi wasanii wangu ni Mbosso na Beka.
Aslay?
Bwana wao ndo wasanii. Yeye na ndo wasanii wake, lakini pia sio tu yeye, ni kwamba wait.
Weka tukuone kaka. Weka vizuri kamera tukuone.
Lakini pia nikamsikia pia meneja wa Moto pia akisema katika wasanii wake, lakini hakunitaja mimi. Kwa hiyo najua, na pia nilikuwa najiuliza kwa sababu wote tuko kwenye sehemu moja na tunafanya kazi sehemu moja na wote tuko kama ni watoto wa baba moja. Sasa mimi ni nini, yani sababu kubwa ni nini? Mbona kama kuna mambo ambayo hayaeleweki hivi upande wangu, na naamua kuweka hivi wazi sometimes kwa sababu hapa maslahi yangu mimi. Kwa hiyo hata kesho na kesho kutwa hiyo ni sehemu pia msaada wangu hata kwa watoto wangu pia, wakiona hata hii video inaweza kuwakumbusha kitu baadaye. So hivyo vitu ni vitu ambavyo mimi nimekumbana navyo sana katika maisha yangu ya muziki, lakini niliweza tu kukomaa na kupambana hivyo hivyo ili mradi tu niweze kukaa sawa.
Bila
Meneja gani huyo? Msanii tumesikia ni Aslay. Meneja alikuwa ni nani?
Meneja alikuwa ya moto, meneja alikuwa ya moto.
Meneja wa Yamoto ni yupi?
Ya moto kuna watu wengi, kuna Chambuso, kuna nani?
Meneja ya moto alikuwa ni Chambuso, hakuna meneja mwingine.
Du.
Coach, okay.
Chambuso naye alisema kwamba wasanii wake ni Maromboso, Beka na Aslay.
Alishakizungumza na alizungumza hiyo na tulikuwa Ulaya. Na haya maneno yapo, lakini sikuwa naona kwamba atakuwa ni ya msingi sana, nilipotezea hivyo kwa sababu pia umri pia nilikuwa bado mdogo, hata nikiambiwa hiyo unaona bado mbona maisha muziki inaendelea nao tu. Kwa hiyo sikuwa naona hata baadaye
Wakati Aslay alisema kwamba wasanii wake ni wale, Chambuso akawataja hao, Beka na Maromboso, ni nani ambaye alikuwa anakutia moyo kusema wewe ni msanii mkali pia ni msanii mzuri?
Nani Mbosso aliweza kunitia moyo sana kwa hiyo siku. Maana kabla ya kuzungumza Aslay, yupo aliyezungumza. Alianza kuzungumza Beka, ni huo ni uhalisia. Alizungumza Beka, baada ya kutoka Beka akaingia Aslay, baada ya kutoka Aslay kwa nyakati tofauti tofauti akaja akazungumza na Chambuso. Lakini baada ya wakati anazungumza Beka kuhusiana na mimi, tayari alizungumza tu vibaya na nilijisikia vibaya mpaka stage ya kutoa nilikuwa natoa chozi, lakini Mbosso aliweza kunitia nguvu na kunipa moyo kwamba bwana bro, hivi ni vitu vya kawaida, najua wenzetu kuna hiki namna hii namna hii, wewe tukomae. Kwa hiyo ndio maana ukaona mara nyingi mimi niko karibu sana na Mbosso kuliko msanii mwingine wa Moto, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye sometimes alikuwa anajaribu kunitia nguvu pia katika harakati zangu.
Da, it's a big shout out kwa Mbosso kwa sababu ya kile ambacho amekifanya. Sasa tukiachana na hao, kuna kiongozi mwingine wa Yamoto ambaye pia alidiriki kusema wewe utafika mbali?
Timu imeisha hapo, labda Fela sasa.
Sijui kwa kweli.
Hakuna.
Hakuna. Basi mkubwa yuko salama. Mkubwa yeye alikuwa anawalea wanaye kama wanaye.
Anyway, sawa. Kolabo yako na Rayvanny na Nikki wa Pili lini inakuja? Tumalize maana umesema una ratiba yako.
Ya Rayvanny ilifika wakati kwa sababu ngoma ilikuwa imechelewa kutoka. Aliniambia bwana hii ngoma, nikamwambia bwana kuna wakati kafika, nikamwambia bwana tulize hii ngoma, akaniambia hii ngoma usitoe. Nikamwambia kwa nini nisitoe? Akaniambia bwana muda wake umeshaisha, hii isitoke. Na ilikuwa ni ngoma kali sana. Umeona? Nikamwambia hii ngoma kwa nini isitoke? Akaniambia isitoke hiyo ngoma. Achana nao tu kwa sasa hivi. Sikujua ni kwa sababu gani aliniambia ngoma isitoke. Ilinipa machungu sana, nilikaa nao kwa sababu sisi wote bado ni generation mpya, bado ni vijana. Lakini sio kwamba labda kwamba ngoma yangu ingekuwa kama ngoma labda Marijani Rajab kwamba ina sound labda kizamani. Lakini sasa kwa nini ina sound tu kisasa, lakini kwa nini ananiambia ngoma nisitoe? Kwa hiyo nikaichukua ile ngoma nikaiweka pembeni kwanza, nikataka ni release, lakini nikasema naweza nikai release alafu mwisho wa siku ikaniletea labda shida nyingine, kwa sababu bado mimi siko vizuri kifund, kwamba mtu anaweza labda akatumia labda wanasheria wake kwa shida nyingine, alafu bado mimi sijakuwa labda na uwezo wa kuita hata wanasheria kwa sababu ya kudai haki yangu. Kwa hiyo nikaona sasa ngoja kwanza niitulize mambo yasije kawa mengi. Na baada ya hapo mistari hiyo hiyo ambayo alitumia ndo mistari hiyo ambayo nimeisikia hata muda sio mrefu sana, kama miezi mitatu minne, nimeisikia pia kwenye nyimbo ya Fina na Mbosso na Rayvanny. Ndo mistari hiyo hiyo ambayo ilitumika katika ngoma yangu ndo Rayvanny ameitumia kwenye nyimbo ya Fina.
Rayvanny katumia mistari ya wimbo mlofanya ambao kakwambia
Kuna mistari moja inaimba kwa nini unajifanya kusikii wakati mbona unajizidisha TV, kwa nini unajizidisha TV wakati si WhatsApp yako si nini, unaninena mengi dada, Una roho ya ngamia na uishi nini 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 kwenye ngoma fulani hivi na Fina. Ameimba na Fina. Kwa hiyo ile mistari ile ambayo ameitumia mule ndio mistari hiyo ambayo alifanya na yeye kwenye ngoma ambayo ya kwangu.
Sema mambo ni mengi kusema kweli. Tanzania ukitua inabidi uje hapa tupige story nyingi sana. Tuzungumzie project mpya kwanza, afu tumalizane nayo ukafanye maisha yako. Sio kwa sababu tupo kwenye ugali.
Ni kweli.